Maachilio Online TV katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Ushuhuda. Bado tunazidi kumtukuza Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga katika mwaka mpya wa 2021 kwenye mwezi wa mwanzoni kabisa, yaani mwezi wa kwanza, na siku ya leo tukiwa tumejawa na furaha kubwa kwa ajili ya ibada ambayo imeendelea mahali hapa, ibada iliyokuwa na madhihirisho makubwa na ibada ambayo imejaa nguvu za Mungu na watu wamemwona Mungu kwa viwango vikubwa, wameshuhudia wenyewe ya kwamba wamemwona Mungu, wengine wameponywa hapo hapo, na tunamtukuza Mungu kwa sababu haikuwa ibada ya kawaida. Tulipata ugeni kutoka taifa moja, lakini wakati huu ninao watumishi wa Mungu ambao Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga amewafanyia ajabu katika ibada ya siku ya leo, ambao wao watazungumza kwa uzuri kabisa ni nini ambacho Bwana amefanya siku ya leo kwao. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu tumsikie naye ana nini kwa ajili ya Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Maachilio Online TV unayefuatilia kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Ushuhuda. Karibu mtumishi wa Mungu tukusikie. Watazamaji wa Maachilio Online TV katika mwaka mpya wa 2021 wanatamani wasikie ni nini matendo makuu ambayo Bwana ameyadhihirisha kwako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaweza ukatazama kamera kabisa vizuri ili watazamaji wa Maachilio Online TV ambao wanatamani kusikia kile ambacho Mungu amekutendea wakapate kupokea. Amina. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Kenneth Franci, natokea Chanika. Yes.
Ndiyo. Katika ibada ya siku ya leo, Mungu wa Maachilio, Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ametufundisha vitu vingi mno ambavyo wenyewe vimeingia ndani ya moyo na tumesikia kabisa kuna utofauti wa sisi kuingia mwaka 2021 na mwaka uliopita. Hebu tuambie baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ametufundisha nini angalau kwa ufupi, ili mtazamaji wa Maachilio Online TV ajue ni nini ambacho kimesababisha muujiza kwako siku ya leo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu kwa ibada ya siku ya leo. Nimemwona Mungu kwa viwango vya juu sana. Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ametufundisha vitu vingi sana. Lakini moja ya kitu ambacho ametufundisha leo ni vitu ambavyo vinaweza kuzuilia katika safari yetu nasi bila kujua. Moja ya kitu ambacho ametufundisha ni kuhakikisha kwamba tunalipa madeni ya watu mbalimbali. Haina maana ya fedha, madeni maana ya inawezekana kwenye maneno na vitu vingine. Kwa leo Mungu alitufungua kwa viwango vya juu kwamba tutambue kwamba kuna njia ambazo tunatembea, kuna vitu vinatuzuilia. Amina, mtumishi wa Mungu.
Lakini haikuishia hapo. Akasema tuko tayari kulipa madeni, tukamwambia tuko tayari, akatuombea. Hebu tuambie, wakati wa maombi yanaendelea, kuna vitu ambavyo vilitokea binafsi kwako, maana ulionekana mtu ambaye unaomba sana, umejawa na nguvu za Mungu. Watazamaji wa Maachilio Online TV wanatamani wasikie ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Amina. Ni pale mtumishi wa Mungu baada ya kumaliza kutuombea alisema, hebu mshukuru Mungu wako kwa jambo ambalo amekutendea. Na niliona kwa viwango vya juu sana Mungu alinifanyia vitu kutoka kwenye maisha yangu, kwa maana kwamba nilipokea vile vitu ambavyo nilikuja navyo kwa ajili ya maombi ambavyo Baba alituambia kwenye ibada ya Ijumaa tuje navyo tuviandike. Lakini baada ya hapo nilimuona Mungu kwa viwango vya juu, ndio maana nikasema kwamba ngoja nisimame nimshukuru Mungu wangu kwenye matendo makuu aliyonitendea kutokana na maombi ambayo tuliomba.
Ndio. Na yule mtazamaji wa Maachilio Online TV ambaye siku ya leo anajifunza kwako, wewe ambaye ulilishika agizo ya kwamba ni agizo lilitoka kwenye ibada ya kwamba siku ya leo tuje na vitu au tuandike vitu ambavyo tunatamani Mungu atutendee. Na siku ya leo baba akaongeza akasema hata kama ni ndoto ambayo ulitamani kuishi, ni chochote kile, unawaambia nini?
Okay, amina. TV Maachilio, kama mtumishi wa Mungu ninawaambia tufuate maagizo ambayo anasema mtumishi wa Mungu, kwa maana yeye anakuwa na maagizo moja kwa moja kutoka kwa Mungu wake.
Ndio.
It means kwamba anapotupa maagizo, tukishatekeleza yale maagizo ni rahisi sana kuyapokea.
Amina.
Amina.
Na wapo vijana wenye umri kama wako ambao bado wanachukulia kwamba kuwa na wokovu ni ushamba, eh? Unapoteza muda kuchukua siku yako nzima ukiwa kanisani, kuyafanya maisha yako kuwa ya kanisani, bado wanaona ni ushamba. Unaoshauri nini?
Mimi nawashauri wampokee Kristo. Kwa Yesu kuna raha, kwa sababu Kristo akikaa ndani yako ni rahisi sana kuliko kuto kumwabudu Mungu.
Ndio.
Ukimwabudu Mungu kama kijana, kwanza ni utukufu. Yes.
Amina. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, unaendelea kutunza kile ambacho umekipokea kwenye ibada nzuri ya mwanzo wa mwaka kabisa.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyu ni mtumishi wa Mungu France ambaye yeye amemwona Mungu kwa viwango vikubwa pale ambako baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga alisema kila mtu amshukuru Mungu, na yeye alimshukuru Mungu kutoka ndani kwa sababu tayari aliziona ishara na ajabu. Lakini bado tunaye mtumishi mwingine, naye atakuja kuyasema yale ambayo Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga amemfanyia katika ibada ya siku ya leo. Tunatamani tukusikie binti wa Yesu katika mwaka huu mpya kabisa, mwanzoni kabisa mwa mwaka ambako bado tuna zile shamra shamra za mwaka wa mafanikio na uwanja wa mabaraka yetu, si ndio? Unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Matrida Ambrose Kauki, natokea Majoe.
Ndio, ni nini ambacho Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ambacho amekutendea kwenye ibada ya siku ya leo, hususan katika mafundisho?
Awali ya yote namshukuru Mungu pale alipoanza baba akasema kwanza Mungu anatupenda. Lakini akasema ndio katika Mungu kutupenda kama sisi wanadamu kuna vitu na sisi tunatakiwa tufanye ili kitu ambacho yani Mungu hawezi kufanya kitu kwetu. Tunapaswa kutembea katika njia ya Mungu, katika zile njia zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo mimi nikajifunza kitu, kuna vitu nikiwa kama mwanadamu huwa nakosea. Kwa hiyo yani nikajifunza kwamba zile njia ambazo ninazozifanya napaswa niziache ili nikae katika njia ambayo itakayompendeza Mungu, njia itakayomfurahisha Mungu, ili Mungu aweze kuachilia zile baraka zake ziweze kunijilia mimi.
Amina. Na baada ya neno tulipata nafasi ya Roho Mungu kusema jambo kutuhusu sisi, yaani kutuombea na kutupa direction jinsi ya kuomba. Wewe wakati wa maombi ni nini ambacho kilitokea kwako cha tofauti?
Kikweli pale baba aliposema, kwanza baba alipoombea vile vitu akasema kwamba wengine kuna nanilia mirathi wanafuatilia. In short kwamba mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu nilijisikia furaha, sababu katika ombi ambalo nilikuwa nimeandika moja wapo ilikuwa baba amelitaja hapa madhabahuni.
Subiri, mtazamaji wa Maachilio Online TV, tukitembea na wingu la kinabii, hata yale ambayo tumeyafanya kuwa siri, manake jirani yako hakujua ulichoandika, ambacho umekifanya siri, basi Bwana anakidhihirisha machoni petu sisi ambao tunakuwa. Hebu waambie watazamaji wa Maachilio Online TV ni nini ambacho ulikiandika kwenye maombi yako na mtumishi wa Mungu akakitaja madhabahuni.
Katika maombi yangu 7 niliyoandika, ombi la 6 lilikuwa nilimuomba Mungu anisaidie mirathi niliyokuwa nafuatilia mamangu ili iweze kutoka. Baba akatamka, na mnaofuatilia mirathi mtafanyaje? Mtaipata. Kwa hiyo mimi nilimshukuru Mungu, niliona katika ombi langu Mungu naye ameliona. Kwa hiyo nilijisikia sana faraja, nikamshukuru Mungu. Hata katika kumshukuru Mungu, yani nilimshukuru Mungu nikiamini kwamba Mungu ameshatenda, na ninapoenda naenda kuanza, yani it means kwamba naenda kuanza ukurasa mpya wa maisha yangu, naenda kupiga hatua. Mungu amenipa hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni kama alivyosema mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga siku ya leo katika ibada ya kwamba Mungu anatupenda na katika kutupenda huko ametuongezea hatua, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmeongezewa hatua siku ya leo.
Ndio.
Lakini mtumishi wa Mungu, the way unavyoonekana ni mdogo, na mabinti wengine ambao labda wako size yako wanaona kujitoa maisha, kuvaa smart, kuvaa vizuri, kuja kwa Yesu bado haieleweki. Hebu waambie wale ambao ni wanachuo au wowote wale ambao ungetamani wapate chochote kutoka kwa Yesu, waambie jambo.
Amina. Kwa kweli mimi nawaambia vijana wenzangu, nawahamasisha kwa Yesu kuna raha kwanza. Yaani kwanza kuna kufanya, yani mtu unakuwa kwanza, yani unajisikia vizuri, unakaa flexible mwili wako. Yale yalikuwa yanakusumbua yanaonekana tofauti. Kwa sababu yani nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi yani namshukuru sana Mungu, nina kila sababu nikitembea nikijidai kwamba ninaye, yani nina kitu kinachonifanya mimi ninajiringia kwanza. Kwa kweli mimi nawaambia kuokoka sio ushamba, bali ndo ujanja. Kwa hiyo mimi nawakaribisha kwa Yesu, nikwambia kwamba kwa Yesu kuna raha na karibuni sana.
Amina. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, unaendelea kutunza yale yote uliyopokea katika madhabahu yetu siku ya leo.
Amen.
Umeshaambiwa kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu kuna furaha, yani kwa Yesu kumenoga, mambo yote ambayo unayatamani yanapatikana kwa Yesu. Nikukaribishe sana katika ibada zetu za kila siku zinaendelea mahali hapa. Ni wewe tu kuwepo mahali hapa ili uweze kupokea kile ambacho unakitamani kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Lakini wakati huu tunaye mtumishi mwingine, naye atakuja kuyasema mazuri ya Yesu ambayo amemtendea siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu tukusikie. Anatembea kwa kishindo kwa sababu tuko ndani ya mwaka mpya kwenye uwanja wa mibaraka yetu, si ndio? Amina. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Asifiwe, asifiwe zaidi. Amen.
Usiogope kutazama kamera kwa sababu watu wanatamani waone ushuhuda halisi kutoka kwenye uso wako. Amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Subira Kasimu Urasa, natokea Nyantira.
Ni nini ambacho Mungu amekifanya siku ya leo katika ibada?
Yaani kabla ya ibada ya leo kwanza, kama mwezi mzima, sio mwezi tu, nahisi nina zaidi. Nilikuwa najiuliza. Sio kwamba nilikuwa najiuliza, yani kuna kitu yani kwenye mawazo yangu kwamba videni vidogo vidogo vinakufunga njia zako. Videni vidogo vidogo vinakufunga njia zako. Nikasema ni siku baba atafundisha hili somo. Sasa leo nimekuta hilo somo na nimepokea, nimejua mambo mengi, nimejua kwamba hivi videni vidogo vidogo ndio vilivyonikwamisha. Kwa hiyo leo nimeviachilia vile videni na naenda kulipa videni vidogo vidogo vyote.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, usichokijua ni kwamba siku ya leo tumefundishwa uhalisi wa Mungu ni pamoja na kulipa madeni yote unayodaiwa, hata madeni yale ya maneno, madeni yote ya mawazo mabaya, siku ya leo ni kulipa. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema hata njia zake zilizibwa kwa sababu ya madeni. Hebu tuambie, wakati wa maombi ni nini ambacho kilitokea kwako? Kwa sababu kabla ya maombi baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga alituambia uko tayari kulipa deni, ukasema ndio. Je, wakati wa maombi, kwa sababu moyo wako ulikuwa radhi kulipa deni, nini kilitokea sasa?
Nilifunguliwa sana, sikuelewa nafunguliwa nini, lakini nilitoka katika vifungo vingine sielewi. Nilifunguliwa sana, namshukuru Mungu. Nilifunguliwa sana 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 sana. Ndio.
Amina, mtumishi wa Mungu. Lakini wapo watu ambao tupo nao makanisani kila siku, ambao kwao wakisikia taarifa, unajua huu ni msumari, alafu unauma. Nikisema msumari inamaanisha neno gumu ambalo linauma, ambalo hukulitazamia. Maana wengi wakija kwa Mungu wanatamani wasikie ubarikiwe, pokea majumba, pokea magari. Lakini leo tumepata neno ambalo litabadilisha historia za maisha yetu. Wewe hili neno kwa jinsi ulivyopokea unawaambiaje sasa watu wakikutana na neno kama hili katika ibada?
Kwa kuwa mimi ilinitesa sana na nilikuwa tayari, yani ili liwe wazi, na Mungu wa Uswege ana majibu. Ukiwa unajiuliza popote kitu chochote kile, yani chochote, hata kama unakiona ni cha kijinga, lakini majibu yako hapa. Mimi nilikuwa nipo radhi tangu siku nyingi nitoke katika hili. Kwa hiyo sikujisikia vibaya, nilifurahi. Na washauri wengine wasiumie tena, wajiandae kabla hata neno halijatoka, wajiandae, wanavijua vitu vyao vinavyowasumbua kwenye mioyo yao, vinavyowasumbua kwenye maisha yao. Wawe tu wazi kwa Mungu, yani wawe wazi kwamba mimi nataka nitoke kwenye sehemu hii, kwa sababu hata ukikaa na hivyo vitu havikusaidii zaidi ya kuzidi kuumia na zaidi ya kutenda dhambi, zaidi ya kujizibia riziki. Kwa hiyo yani uwe tayari wakati wote, na ukiwa tayari huwezi ukaumia hata kidogo. Unafurahi mpaka saa nyingine unajicheka mwenyewe moyoni, unasema Mungu asante, umeniona leo. Kwa hiyo mimi leo Mungu ameniona, nimejifunza vingi. Na katika maombi, kwa sababu Ijumaa sikuja na niliambiwa lakini nilisahau. Sasa kila nikikaa nikisema niandike watoto, nyumba, sijui, lakini vilikataa. Kuna neno moja lilitoka madhabahuni, hilo ndio nililoandika kwenye karatasi kwamba maisha yangu na mienendo yangu iwe sawa, na ndio hilo nililoliandika, na nilikuja na maji tu ya kunywa, ndivyo nilivyoshikilia hivyo, na najua vimeshapokea.
Amina.
Amen.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mtumishi wa Mungu anavyosema uwe radhi, yani alikuwa anamaanisha ukija mbele za Bwana mwambie Bwana, niko tayari kwa ajili ya yote, niko tayari kwa maonyo, niko tayari kwa baraka, ili uweze kuvipokea vyote. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, naendelea kutunza yale yote uliyopokea.
Amina.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tunazidi kumtukuza Mungu wa Maachilio, na wakati huu tunaye mtumishi mwingine naye tungetamani kumsikia. Hapo awali nilisema tumepata wageni kutoka Afrika ya Kati kule DRC Congo, na wamekuja kututembelea katika ibada yetu ya siku ya leo. Tuna furaha kwa sababu mtumishi mnayemwona mbele yenu ni mtumishi ambaye amepokea upako wa waziwazi, nikiwa namaanisha ameponywa waziwazi. Yeye atakwenda kutusimulia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Nimeitwa na jina ya Dieudonne, nimetokea Kongo.
Sini hata Kiswahili jamani mtaelewa kwamba ni mtumishi wa Mungu ametoka kule Kongo. Lakini mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunatamani uwahakikishie taifa au ulimwengu mzima juu ya yale ambayo Mungu amekutendea kwenye ibada ya siku ya leo.
Nimeshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa mema ambayo amenitendea, amenitosha Kongo kunileta hapa Dar es Salaam. Inaonyesha Bwana ni Mungu wetu, ni Mungu ambao yuko hai. Tena mimi nashukuru kwa uhai ya Mungu ambao namkuta hapa. Najisikia huru sana na furaha sana kwamba amenitendea mimi peke kwa binafsi. Ameniponya, nilikuwa nasikia kichwa ameuma sana hapa katikati. Nimesikia kichwa na shingo. Lakini mtumishi hapa wakati akaomba kwa watu wote, nami pia nikapokea uponyaji wangu, nikasema Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa nasikia kichwa umeumwa hapa.
Ulikuwa unasikia kitu kinauma
Nilikuwa nasikia kichwa umeuma sana hapa na shingo.
na shingo.
Ndio.
Sasa hivi
Nilikuwa nipenda mbele mimi nifike hapa kanisani, nilikuwa napenda niuze dawa nikunye, lakini nilifika hapa kabla sijakunya dawa. Wakati nilifika hapa na sijakunya dawa, nilipenda nikunye, sikukunya.
Ulikuwa unakunywa dawa hii ni kwa sababu kutuliza maumivu, lakini umekuja ukasema ngoja nione kitakuwaje.
Ndio. Ndio ni sasa
Lakini baada ya maombi ya kote yanaendelea.
baada ya maombi nasikia kabisa uponyaji kwa kichwa, nilikuwa naumwa hapa.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Sasa unaweza kutikisa kichwa chako hivi. Tikisa, fanya hivi. Wow. Hamna maumivu kabisa.
Kuna kabisa.
Wow. Shukuru Bwana.
Ndio, merci, merci, nashukuru Mungu sana. Ndio.
Haleluya.
Na nafurahi sana, najisikia huru gisi niko kwa nyumba ya Bwana.
Amina.
Nasikia furaha sana ndani yangu, nimejazwa furaha.
Amina.
Mungu wa Israeli naamini iko hai.
Amina.
Na
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hii ni furaha ya mtumishi wa Mungu aliyetoka Kongo. Mwanzoni alisema kwamba alitamani hata kunywa dawa, lakini alishindwa, alipata tu msukumo. Mungu wa Uswege yuko kila mahali. Ukiwa na dhamira ya kwamba unakuja mahali hapa, huwa anakuandaa kwenye mazingira fulani. Ndio maana alimwepusha na dawa, usije ukasema dawa ndio ilikuponya, kumbe ni Yesu amekuponya.
Yesu ndiye amenipona.
Amen.
Nilikuwa nataka nikunye dawa, lakini Roho kaniongoza nisikunye dawa, niende bio kwa maombi, na kweli nikakuta kwa ibada pia leo ni siku ya kuombea wagonjwa, waniombea na nimepona.
Amina.
Hivi jina la Bwana lipewe sifa. Nashukuru sana, nafurahi sana na kanisa hii. Ni kanisa ambao Mungu wake yuko hai.
Amen.
Mungu ambao wanashukuru, wanamuabudu katika kanisa ni Mungu ambao uko hai, ni Mungu ambao naamini vraiment iko Mungu ambao anasumulia na watoto wake na anatupenda sana.
Amina.
Na ile Mungu nitaendelea kumsifu katika maisha yangu mzima. Na ile ushuhuda nitarudia naye kwetu Kongo, nitashuhudia na Wakongomani.
Amen.
Naomba hii kanisa pia ifunguliwe kwetu Kongo.
Amina.
Wafungulie kanisa kwetu, tunapenda sana hii kanisa na jamaa wangu mzima watafurahi sana kushukuru ile ibada kule Kongo.
Amina.
Washukuru pia hii kanisa kule Kongo.
Amina. Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hii ni furaha ya mtumishi wa Mungu. Unajua ukiwa na furaha huwezi kujizuia na utatamani kila mtu aelewe furaha ulionayo. Lakini wapo wa Kongo pia Tanzania, wapo wa Kongo duniani kote ambao wangetamani uwaambie kwa Lingala, uwakaribishe kwa Yesu, uwakaribishe, uwaambie uzuri wa Yesu na jinsi ambavyo umempokea Yesu na jinsi ambavyo umeuishi ushuhuda wa siku ya leo.
Na Lingala.
Yes.
Merci bandeko na ngai ba Congolais ndenge bino boza bozwami awa na mboka Dar es Salaam. Ngai pe lelo na ye na mboka Dar es Salaam na ngolu na Nzambe. Nzambe auti komema nga kouta Bunia. Nakomi awa nasali 3 jours na nzela, eza voyage ya 3000 kilomètres. Nzambe abateli biso na kati ya esanga oyo tozalaki na kati ya nzela na voyage tozalaki na kati, Nzambe abateli biso. Vraiment na remercier Nzambe mingi. Lelo ezalaki mokolo ya kokumisa Nzambe, nalobi lelo naya awa na ndako ya Nzambe mpona kokumisa ye. Nazwami na kati ya ndako oyo, namoni mpenza Nzambe oyo bazokumisa ye awa na mboka Tanzania eza Nzambe oyo aza na bomoi, Nzambe malamu. Namoni mpe babondeli mpona babeli, nga mpe nazwi lobiko mbala moko, batelenga maboko te na nzoto, me na mosika esika kaka nafandaki, nazwi bo, nini, nazwi nini, bo, nazwi lobiko, nazwi lobiko na nga kouta na monoko ya nani, ya mosali na Nzambe. Eza ye te, Nzambe auti koloba kati na ye moko, alobi mbula ya sika oyo ezali mbula ya mapamboli mpe ezali mbula ya lobiko. Oyo nyonso aza mpe na nyongo na mutu, asala tous les moyens afuta nyongo. Nzambe akopambola à travers nyongo. Soki ofuti nyongo ya mutu, efongoli yo nzela ya lola, efongoli mpe nzela ya lobiko na yo mpe ya bénédiction ya mapamboli oyo Nzambe akopambola na yango. Ndenge nga mpe naza na nyongo solo, naza na nyongo ya kopesa bato, naza na nyongo ya bato nazwaki, esengeli nafuta nyongo wana. Ntango mosali na Nzambe alobi moto nyonso azwami na kati ya ndako na Nzambe awa, moto nyonso azwami awa azala na makoki ya kofuta nyongo nyonso azalaki na yango. Ngai lokola mpe nazalaki na nyongo na kati ya motema mpe na kati ya nzoto, nandimeli Nzambe ke ngai naza na nyongo. Nasengi Nzambe oyo azali awa na mboka Tanzanie, Nzambe wana eza Nzambe oyo aza na bomoi. Nasengi Nzambe wana apambola ngai, naye kozwa nde mapamboli awa na mboka Tanzanie. Nalingi mapamboli oyo nazonga nango na mboka Congo. Kuna nayebisa bandeko na ngai nyonso ke Nzambe oyo bazali kosanzola ye mpo kokumisa na mboka Tanzanie azali Nzambe na bomoi. Nzambe oyo auti kobikisa nano ngai, abikisi ngai, nazalaki na pasi na mutu. Mutu ezalaki koswa makasi, nalingaki namela paracétamol. Nzambe alobi te, nayoki motema ekambi nga, kende kaka na losambo wana, bakosambela mpo na yo.
Mpe ya solo babondeli mpo na ngai, nazwi lobiko. Mpasi ezalaki na kingo mpe ezalaki na mutu esili. Yango ngai nandimeli Nzambe oyo azali awa, azali Nzambe solo, mobikisi mpe mobateli. Yango Nzambe abateli ngai kouta Kongo kino awa na mboka Tanzanie. Nakumisi Nzambe mingi na bolamu Nzambe auti kosala mpo na ngai. Nandimeli Nzambe oyo ndenge nazwami awa, nayeli kozwa mapamboli na ngai, nasi nazwi yango na nkombo na Yesu. Awa nandimeli Nzambe, nasi nazwi nano mapamboli. Na mapamboli oyo sikoyo esengeli nazonga nango na mboka Kongo, nafuta banyongo nyonso naza nango na Kongo kuna. Ntango nakofuta yango, nakozongisa lisusu matondo epai ya Nzambe, mpe nakoyebisa mosali na Nzambe awa ke Nzambe na yo aza Nzambe na kosala. Ntango nazongaki na mboka Kongo, ya solo Nzambe apamboli ngai, nazwi biloko tel tel, mpe nakozonga lisusu kokumisa Nzambe na ndako oyo awa. Na Nzambe akosala koleka oyo ya lelo asali. Nzambe aza monene, asali bolamu mingi mpo na ngai. Nakuti bandeko na ngai awa Batanzanie, mpe tofandi na bango kimia malamu mingi, bayambi ngai na esengo monene. Ya solo Nzambe aza Nzambe na bolingo. Balakisi nga bolingo monene kati na bango, mpe mosali na Nzambe alakisi bolingo. Lelo Nzambe auti kosolola kati na ye moko, alobi moto nyonso akotaki na ndako oyo lelo oyo akobima pamba te, akobima sili kobika, mpe akobima na mapamboli. Mpe mbula oyo ya sika ezali mbula na changement. Biso nyonso tokozwa changement na mbula oyo ya sika. Tokokoma chantier, vie ya kala nyonso tokobwaka. Lelo eza vie ya nini ya mapamboli tozozwa na mbula oyo. Na remercier Nzambe mingi na maso auti kosala mpona biso nyonso. Vraiment kombo na Nzambe ezwa lokumu mingi. Na remercier Nzambe na papa mosali awa, papa apôtre. Na remercier mingi na nyonso auti kosala mpona biso mpona lelo oyo. Eza vraiment journée na ye na bandeko na ngai nyonso bakumisi Nzambe mingi, basepeli. Biso toza na esengo monene na ntango nyonso tozali awa na mboka Tanzanie. Na bandeko na ngai nyonso bakongole bao baza na mboka Tanzanie, baluka ndako oyo ya Nzambe awa, place oyo nazwami, baluka ndako soki ezali ape, batuna ata na bato badresse bango esika lingomba oyo ezwami. Eza lingomba malamu. Mosali na Nzambe oyo azali awa, donc Nzambe azosala bikamwa kati na ye, Nzambe azosalela ye na façon nyonso. Nzambe asaleli ye vraiment. Nga moko namoni na satire, kutu azwi nga te, atile nga maboko te, kaka na mosika place nafandaki na nini ebonga wana, nazwi lobiko na ngai. Vraiment bandeko na ngai bakongole bozwami na mboka Tanzanie, boya botubela, boya bochange, bobongola motema na bino, bondimela Nzambe. Nzambe aza Nzambe malamu. Soki oza na kati ya Yesu, vraiment okozala bonne santé. Botalaka santé na ngai ndenge nazali na kati na Yesu, eza santé malamu. Et puis Yesu aza malamu mingi, auti komema nga kouta Congo kino awa na mboka Tanzanie na kati ya bolamu. Bamosusu bazalaki mpe na nzela, bazwaki bikama ndenge na ndenge, ba accident banini, mais Nzambe aprotege ngai contre makambo wana nyonso, abateli ngai kino akomisi ngai na mboka Tanzanie kati na kimia. Natamboli na mutuka, bino moko boyebi mutuka ezala makambo mingi na nzela, ba accident, ba panne, mais Nzambe alongoli wana nyonso, totamboli malamu mingi na kati na bunzambe. Donc elikya na ngai nyonso natiaki elikya epai ya Yesu. Yesu ye moko aza liboso na biso, atambwisi biso lokola atambwisaki bana na Israele kino akomisi nga awa. Bozala na elikya ke Israele oyo ya kala, bolobaka Israele, Israele ya kala oyo ya nzoto wana, lelo Israele ya motema, Nzambe azosala elongo na bango, Nzambe azobatela bango butu mpe lokola moi. Nakumisi Nzambe mingi na maso nauti komona na lingomba oyo. Vraiment Nzambe aza na bomoi, Nzambe azosala vraiment. Tondimela Yesu malgré biso toza na mboka Tanzanie, tozongela Yesu, tondimela Yesu na bomoko, tondimela Yesu. Yesu atikaki na basali na ye, na batoma na ye bonini bolingo. Bolingo eleki nyonso. Tala kaka ndenge awa nakuti bandeko na nga ba Tanzanie, bandeko basi, bandeko mibali, baza na bolingo monene, bayambi nga na satire vraiment libre, na satire vraiment esengo monene na kati ya motema. Naza na esengo, bomona nga ndenge naza na esengo mingi. Kutu naza ta na posa nazonga na Congo te, namoni nga kimia malamu eza nde na mboka Tanzanie. Et puis bandeko na nga wana, nazalaki na elikya ndenge nazokende na Tanzanie, nakokuta bandeko na ngai, mpe ezalaki bosenga na ngai kati na motema. Nazalaki kosenga Nzambe na ngai, yo nde okelaki Tanzanie, okelaki Zimbabwe, okelaki Kampala, okelaki mboka mopaya ya bandele nyonso wana, yo nde okeli esika wana nyonso. Avant ngai natika nzoto oyo, avant nakende lola, komisa ngai na bamboka wana nyonso, namona bandeko na ngai oyo baza kuna. Mpe ya solo Nzambe auti komema ngai, nakomi na capitale ya Kampala ya Uganda. Nzambe alekisi ngai na directement akomisi ngai na nini, na capitale ya Tanzanie, nde babengi yango Dar es Salaam. Yango nakomi na Dar es Salaam kati na bunzambe. Vraiment Nzambe aza Nzambe malamu, nasepeli mingi. Botalaka ndenge nazotoka awa, eza botoki ya esengo. Bomoni ndenge natoka awa, donc eza botoki ya esengo. Nasepeli makasi, nazangi soki naloba ndenge nini. Nasepeli na ngai mingi mingi na satire libre, na satire esengo na Nzambe. Vraiment nguya na Nzambe, Molimo Mosantu ezosala.
Yango wana nasepeli mingi na remercier Nzambe na maso oti kosalela biso na ntongo na sika ya lelo. Journée nyonso naza awa, nakumisi Nzambe mingi, nasengi Nzambe azala elongo na biso, kozala na biso awa mpe kofanda na biso awa, tozala kati na bonzambe. Nzambe ye moko aprotege biso mpe kozonga na biso, Nzambe moko azongisa biso kati na kimia na ye, lokola amemaki biso kati na kimia na ye awa, mpe kozonga na biso ezala kati na kimia na ye. Nasengi vraiment, nazongisi vraiment remerciement epai ya Nzambe, natondi Nzambe mingi na bolamu auti kosala mpona ngai. Natondi Nzambe mingi sœur na dada.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa mazuri yote ametendea.
Amina.
Kweli nimefika hapa Tanzania kwa kubeba baraka.
Amina.
Nimefika Tanzania hapa, Mungu vraiment anipatie baraka. Baraka yangu Mungu alitayarisha nikibeba hapa Tanzania, nirudie naye Kongo.
Yes.
Na ile mwaka, naomba ile mwaka mtumishi alisema ni mwaka ya mabadiliko.
Na baraka.
Ni ya baraka, ni mwaka ya baraka. Ni mwaka,
Ni mwaka wa mafanikio na uwanja wa mibaraka.
voilà, ni mwaka ya mafanikio na ni lango ya mafanikio, yeah.
Ni lango la mafanikio na uwanja wa mibaraka.
Ni lango ya mafanikio na uwanja wa baraka.
Na uwanja wa mabaraka. Yes.
Na mtumishi alisema mtu yote anasikia yuko na deni afai ailipe ile deni.
Ailipe.
Hii mambo ambayo mtumishi amesema imemfurahisha sana sana. Kweli mimi niko na deni, kuko deni naomba nilipe. Na hii deni najua yao ndio imenifunga funga, ilikuwa haikuwa napenda ni baraka yangu iendelee. Basi gisi mtumishi pia ametamka hapa, nimeona kwa Mungu aisha kunisamee. Mungu aisha kunisamee. Sasa inaomba tu niende nihakikisha nikishachukua baraka yangu hapa niende nilipe deni yote ambayo niko naye, na kisha baadaye nitarudia tena Tanzania kushuhudia mazuri ambayo Mungu amenitendea.
Yes. Yeah. Amina.
Lazima nitakuya tena.
Amina.
Ndio.
Ni mara yako ya kwanza kuwa hapa?
Ni mara yangu ya kwanza kufika Tanzania.
Hongera sana. Ndiyo maana una imani kubwa namna hiyo kwamba umesema Tanzania ndipo kuliko beba baraka yako, na siku ya leo kwa sababu umekanyaga kwenye madhabahu ya kinabii, basi umerudi na baraka zako.
Asante sana sana.
Mungu akubariki. Nafikisha salamu zetu Kongo, waambie tunawapenda sana na Mungu azidi kuwatunza na kuwainua.
Ndio, asante dada, vraiment nashukuru Mungu sana tena sana.
Amina.
Ndio kurudi yangu nitasalimia bandugu wangu ambao wako kule Kongo, nitabeba salamu yenu naleta kule. Na yangu pia mniendelee kuniombea, mie niendelee kushukuru Mungu kwa kanisa.
Amina.
Na hii shuhuda ya kanisa ile niende kuleta kule Kongo. Wakongomani pia wabadilike, waite siku moja tuite, tuwaevite mfike Kongo, tuwapokee kule Kongo.
Amina. Tutashukuru Mungu zaidi.
Ndio ya.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante dada.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, Nzambe Malamu. Mungu ni mwema na tunazidi kumuinua kama tulivyosikia. Ameongea katika lugha ya kwao ili sote sisi ambao ni Waswahili aliongea, na wale ambao ni Wakongo wameongea kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bado tunazidi kumuinua Mungu wa Uswege Mwaigaga, bado tunazidi, tunasema bado tuna moto wa Yesu Kristo katika mwaka wa milango ya mafanikio yetu na uwanja wa mibaraka. Na wakati huu tunaye mtumishi mwingine naye anao ushuhuda ambao Bwana amemtendea. Karibu tukusikie mtumishi wa Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe zaidi.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Skola Joseph, natokea Kivule.
Ni nini ambacho Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga katika mwezi wa mwanzo kabisa wa 2021 tukiwa bado tuko kwenye mwaka mpya, mwanzoni kabisa mwa mwaka mpya, ni nini ambacho amekutendea?
Yako mengi ambayo Mungu wa baba yangu Uswege Mwaigaga amenitendea, mengi sana. Cha kwanza uzima, pia nilikuwa naumwa, namshukuru Mungu wa baba yangu Uswege Mwaigaga ameniponya, na pia familia yangu anaitunza. Amina.
Lakini kwa ibada ya siku ya leo, ibada iliyokuwa imejaa madhihirisho ya waziwazi, watu walikuwa wanaponywa papo kwa hapo, yani ajabu nyingi za kushangaza. Ni nini ambacho Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga amekufanyia siku ya leo?
Siku ya leo kwanza kabisa namshukuru Mungu, nilipotoka tokea nyumbani nilimwambia Mungu leo kuwe kuna jambo langu. Namshukuru Mungu baba alipopanda madhabahuni, kwanza kuanzia sifa, baba alipopanda madhabahuni pia aliposema kwamba ali ujumbe kutoka kwa Mungu, Mungu anatupenda. Kitu cha kwanza ambacho pia kimenishangaza, kitu kwa sababu tunaye baba ambaye ana madhihirisho na Mungu wa kweli. Kitu kingine pia baba ametufundisha jinsi ya kupokea mibaraka na kutembea katika njia za Mungu. Ndiyo mtu.
Ndio. Na wakati baba yetu ametufundisha neno, hususan pale ambako alisema tulipe madeni yote ambayo tunadaiwa ili tuweze kutembea katika njia zetu, na alivyotuuliza tulikuwa radhi kuyalipa madeni na akatuombea. Na wakati wa maombi ulionekana ulipokea nguvu ya Mungu na ulionekana mikono kama inacheza cheza. Ni nini hasa kilikuwa kinaendelea ndani yako?
Kwanza kabisa kuhusu madeni, Hakuna neno ambalo linakuja linatoka kutoka kwa mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, halina madhihirisho, yaani halina ujumbe kwa mtu. Kuhusu masuala madeni, kweli madeni Mungu alikuwa amenikumbusha vitu ambavyo vya muda. Mwaka 2014 kuna mtu nilichukua kitu chake, yule mtu alikuwa analalamika sana mpaka leo. Yaani baba aliposema kuhusu madeni nikakumbuka 2014 lile deni. Na pia katika maombi ukiachilia moyo Mungu anashuka. Hapo yani kuna mapana zaidi katika swala la kufungua moyo. Kufungua moyo Mungu anashuka. Na nilipofungua moyo Mungu ameshuka, amenifutia madeni, amefanya kwa kadri Roho alivyotaka kufanya. Amina mtumishi.
Amina. Na unazungumziaje kwa ujumla madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, madhabahu ambayo siku ya leo imekukumbusha deni la 2014, madhabahu ambayo leo imemtumia mtumishi wake kukuruhusu wewe kukumbuka vya dhamani ili uweze kufanyia kazi ni nini hasa ambacho unatamani kuongea?
Kwanza kabisa namshangaa Mungu wa mahali hapa. Kabisa, yani kabisa. Kila siku ana jambo jipya. Leo utaenda hivi lakini kesho ana jambo jingine jipya. Kila siku ana mafunuo mapya. Nachomshukuru Mungu, niseme tu nitoe kama ushauri kwamba ukitoka nyumbani mwambie tu Mungu akutane na wewe, na Mungu anakutana na kila mtu, kila haja ya kila mtu. Hakuna mtu ambaye afike mahali hapa asipokee jambo lake. Na kitu kuhusu deni la 2014, Mungu kweli ameonekana na nimekumbushwa kuhusu hilo swala la deni. Namshukuru Mungu sana sana, na kweli mimi kiko kwa kifungo kwangu. Amina mtumishi.
Na unamzungumziaje baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, yeye aliyepakwa mafuta na kuwekwa rasmi kusimamia huduma ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote?
Nabii baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ni baba ambaye ana Mungu halisi, Mungu wa kweli kabisa. Ni baba ambaye ana tabia zote za kimungu, upendo, mtu ambaye anajua kufariji, mtu ambaye anajua ni mchungaji, anajua kukumbatia, ni mshauri mzuri. Yaani ni mtu ambaye ni Mungu, yani hai Mungu, yani yeye ana sifa za Mungu halisi, Mungu wa kweli. Ndiyo.
Amina. Na unaushaurije wale watu waliokata tamaa na hawakujua kwamba njia zilizowakwamisha ni moja kati ya madeni, unawaambia nini?
Watu waliokata tamaa wasikate tamaa, kwa sababu waliopo kwenye ibada wamepokea, na watu ambao hawapo kwamba wanajiambatanisha na ibada ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kama na wewe una deni na mtu unaenda kumalizana naye, unaenda kupatana naye, hapo ndipo utakapoona mibaraka ya Mungu.
Amina. Mungu akubariki na endelee kutunza yale yote unayopokea ndani ya madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote.
Amina mtumishi.
Amina. Zidi kukualika katika ibada zetu ambazo ziko mahali hapa kila siku. Ni wewe tu kuhudhuria ili uweze kupokea yale ambayo Bwana anatamani upokee ukiwa ndani ya madhabahu. Na wakati huu tunaye mtumishi mwingine naye atasema mazuri ambayo Bwana amemtendea. Na huyu ni mtumishi ambaye kati ya watumishi ambao Bwana amewatendea vitu vya waziwazi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Joseph Robert, natokea Kivule 10.
Ndiyo. Ndiyo. Ni nini ambacho Mungu wa baba yetu Nabii Uswege amekutendea siku ya leo?
Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ameniponya. Ameniponya kwa sababu nilikuwa nimechafukwa na tumbo kiasi kwamba hata nilijisikia kwamba nisije kwa sababu itakuwa kero ya kutoka toka, sitapokea vizuri. Lakini nilipofika mahali hapa bado nilikuwa sijisikii vizuri, ilikuwa inauma. Lakini wakati amesema kwamba kuna mtu naona kama tumbo linasumbua na nini, basi pale pale ikaacha. Mpaka sasa hivi nimemaliza ibada, sijaenda chooni, sijajisikia, yani nimepona kabisa, sisikii kama nilikuwa naumwa sehemu yoyote ile.
Na hali ya tumbo limevurugika sana, lilikuwa limemushika kiasi cha kusema alikuwa anafika hata kama anataka kuishiwa nguvu, sababu ilikuwa inakuja mpaka nyuma ya mgongo ya kiuno. Bwana amemponya huyo mtu. Ni wewe pona.
Mimi tumbo imenianza nikiwa nyumbani, nikajifikiria kwamba nisije kabisa.
Ulitaka usije kabisa kwa sababu ya hali ilikuwa ngumu.
Nilitaka nisije kabisa. Nilikuwa naisha, lakini nikasema nitaenda. Wakati unaingia hapa unahubiri, lakini mimi nikasema Mungu zuia, hiyo hali imepotea kabisa, nimepona.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mara zote tunasema mtu akiwa na tatizo basi linakuwa zito sana upande wake, lakini wote tunajua adha ya mtu anayesumbuliwa na tumbo.
Tunajua kwamba mtu akisumbuliwa na tumbo shughuli za nje nje sio mchezo, lakini leo Mungu wa baba yetu Nabii Uswege amefanyaje?
Ameniponya.
Ndio.
Nimekaa, nimesikiliza ibada tangu mwanzo mpaka mwisho. Alivyotamka, yani nilikuwa najikaza, lakini alivyotamka nikapona kabisa, hakuna kusikia mmeng'enyo wa aina yoyote, maumivu ya aina yoyote, nikawa huru, nikafurahi sana.
Hebu waambie watazamaji wa Maachilio Online TV, uliwekewa mikono kichwani au ulifanyaje? Unajua kuna wengine watafikiri tofauti. Hebu waambie nini kilitokea vizuri.
Mahali hapa katika madhabahu hii ya kutafuta na kuokoa ni vitu ambavyo viko halisi. Hivi si vitu vya kwenda kama kwa waganga wa kienyeji au vya kuigiza. Yaani ukija kama umejiambatanisha na madhabahu hii, unaomba, kwa kweli unadhihirishwa kila kitu. Mimi sikuwepo katika ibada ya Ijumaa, na si kawaida yangu mimi kutembea na pesa ambayo ni ya kufanyia kazi, waga naacha nyumbani. Lakini nimefika mahali, nimekuja, nimejikuta nimefika hapa na pesa yangu ya kufanyia kazi. Wakati anaomba kwamba ile pesa ambayo nafanyia kazi, vitu alivyoagiza, moja wapo nilikuwa nacho, nikanyanyua. Ni kwa sababu najiambatanisha na madhabahu hii, kwa sababu najiambatanisha na mtumishi Uswege Mwaigaga. Ninaomba hata pale ambapo niko mbali, unakuta kwamba inakuja napata kitu kutoka kwake hata kama niko mbali, kwa sababu nimejifungamanisha naye. Naabudu katika roho na kweli. Mimi nakuambia ambaye uko mbali, ambaye hujafika mahali hapa, njoo. Lakini ukija jiungamanishe, tembea katika uhalisia, tembea ukihisi kwamba wewe uko ndani yake. Maana Yesu ametufundisha. Soma, ukisoma katika ile na ni Yohana Mtakatifu 14, anasema kwamba yeye yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. Ukimwamini Baba, muamini na yeye kwa zile kazi azitenda. Kama hatumwamini basi amini hata zile kazi anazozitenda. Na ukiwa ndani yake na yeye akiwa ndani yako, omba lolote atakufanyia. Tunashindwa kujua. Mtumishi Nabii Uswege Mwaigaga baba yetu anatufundisha. Anatufundisha tukae. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba labda naweza nikaomba kitu, watumishi wale wakubwa, wainjilisti, mitume ndio wanaweza tu kuombea kitu, lakini mimi nakuta napata nguvu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nashukuru sana yule ambaye yuko mbali hajafika kwenye madhabahu hii, ambaye yuko nje, basi namkaribisha aje aone nguvu inayotendeka hapa, nguvu iliyo halisi. Amina.
Na natamani nikurudishe nyuma kidogo, wakati ambako umepata uponyaji wa papo kwa hapo, ulishikwa kichwa, uliitwa mbele, hebu waambie, maana ile ni ajabu na ishara.
Hapana, sikuitwa. Sikuitwa, ila wakati anasema kuna mtu naona ana matatizo ya tumbo, ana maumivu, hajisikii vizuri kwenye ibada, nilikuwa ni mimi, nikajua ni mimi. Unaona, sikuitwa, hakunitaja wala sidhani kama baba yetu Uswege Mwaigaga ananijua mimi kwa jina, hapana. Maana hata kwake siendi mara kwa mara, lakini niko kwake kiibada, kiroho, tuko pamoja.
Amina. Na wale watu wazima wenye umri kama wako ambao wanaona muda wao mwingi sasa wautumie vijiweni kumaliza uzee wao vizuri, wautumie kwenye vigenge vya kahawa, wautumie kwenye kupiga zoga, kwenye kusoma magazeti kule, unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwamba muda tuliobakia nao ni mchache. Kwa vile muda tuliobakia nao ni mchache, inatupasa sasa tuelekeze uso wetu kwa Mungu, tufate njia zake, maana ule wakati umekaribia. Maana Yesu alisema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa, hata mwana wa Adamu hajui. Kwa hiyo kila siku tunatakiwa kila siku tuwe safi, tujiweke tayari. Maana msafiri ndio unayengoja gari, gari haikungoji. Wewe unatakiwa kila siku ujiweke tayari kwa ajili ya usafiri. Amen.
Unajua ni kama umenimalizia maswali, lakini bado kuna kitu ambacho Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga anakifanya cha tofauti. Kama hizo ishara, anaweza kaongea jambo madhabahuni, watu wakapokea moja kwa moja. Sasa wewe unamzungumziaje Nabii Uswege Mwaigaga?
Mimi kama nilivyokuambia kwamba mimi waga najifungamanisha na Nabii Uswege Mwaigaga kabla sijatoka nyumbani na napotembea hata katika kazi zangu. Mimi unaweza ukafikiri mimi ni chizi, unaweza ukakutana na mimi unakuta mimi naongea mwenyewe, kumbe ninaomba, najifungamanisha na nabii. Wakati nikiwa nyumbani nisema hii ibada ya leo iwe ibada ya kinabii zaidi.
Alivyokuja hapa wakati anasema madeni, akasema tena akataja miaka 6. Miaka 6 mimi na deni la miaka 6 sijalilipa.
Subiri. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tukisema ishara na maajabu, sio kwanza umepokea gari ghafla, hata kuambiwa vitu vya siri ambavyo hukuwahi kumwambia mtu nazo ni ishara na ajabu. Waambie watazamaji wa Maachilio Online TV, maana huo ndio ukweli ambao tunautaka kutoka kwako sasa.
Ni kweli, unajua ishara na maajabu si kwamba labda ukiambiwa pokea gari uone kwamba ni kitu cha ajabu. Vitu ni vingi, unaweza ukaja una jambo lingine hautarajii au kuna kitu cha siri ulikifanya huko nyuma.
Miaka 6 ya deni.
Unaambiwa mahali hapa. Kinakugusa. Mimi alivyosema akataja na mwaka kwamba miaka 6, na kweli deni langu nina miaka 6 sijalilipa.
Lakini alisema tuko tayari kulipa.
Niko tayari kulipa.
Amina. Na wakati wa maombi ni nini ambacho sasa kilitokea kwako?
Wakati wa maombi mimi nilijisikia ninapoomba, mimi waga siombe labda ukanikuta mimi naomba ninanena katika lugha, lakini ninapozama katika maombi najisikia kama napaa hewani na sauti yangu inabadilika. Kwa hiyo mimi nilijisikia furaha, maana aligusa kile kitu ambacho kimenifunga. Maana hili deni ni mojawapo ambalo limenifunga na mimi nimekuwa kweli ni mtumwa. Kwa hiyo nimeona huu ni mlango wangu umefunguliwa, niweze kupenya nitoke.
Amina, amina.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, naendelee kuyatunza yale uliyopokea na kuyafanyia kazi.
Amen, amen.
Amina.
Wakati huo huo, acha nimshuhudie Bwana alichokifanya kwenu. Wakati huo, wakati wanaponywa watu wa namna hiyo, kuna mtu mwingine aliponywa pia. Huyu kwanza alikuwa na kitu ambacho hakielewi upande wa jicho lake kwa ndani kulikuwa na maumivu asiyoelewa. Alafu mkono wake huu wa kushoto, kuna vitu alikuwa anavihisi, ila kuvielezea inakuwa ngumu jinsi vilivyo. Kuna hali ilikuwemo kwenye mkono wa kushoto, ni mambo ambayo haielezeki jinsi yalivyo. Sasa kwenye jicho ni kama kuna vitu vilikuwa vinachokonoa au kama vinazunguka. Sasa wakati na huo na mkono wake pia una shida, kuna hali alikuwa anaisikia. Lakini sasa wakati maombi tumeendelea kuomba, ile hali alikuwa anaiona imeisha, na kwenye jicho lake kumeisha. Ni wewe. Ilikuwaje
Jicho lilianza Ijumaa nilipokuja kwenye maombi hapa.
ulipokuja kwenye maombi,
Ijumaa ndio nitoka nalo jicho linaniuma na upande wote huko.
jicho likawa linauma na upande wote,
Nikawa naumwa na mkono wa kushoto, nilipokuja leo hapa naumwa na mkono wa kulia.
na mkono wa kushoto na wa kulia na kiuno.
Na kiuno kilikuwa kimeshika.
Wakati tunaendelea sasa na maombi, nini kimetokea?
Sasa wakati napanda gari nakuja huku, napandisha mguu hapa, mguu ulishikwa kwenye nyonga.
Ndiyo.
Kondakta akaniambia, "Je, wewe mama, mbona unachelewa kupanda?" Namwambia mguu unaniuma sana. Basi baba mmoja hivi akanivuta. Sasa alivyonivuta mguu na mkono wake, sasa vyote vikawa vinaniuma na upande wa jicho.
Ikaanza kuuma na upande wa jicho. Lakini sasa tulipokuwa tunashukuru sasa hivi na Bwana anashuhudia kwamba amepitisha uponyaji. Wewe unasikiaje?
Yaani baba, mimi ni mzima.
Umepona? Wow. Hebu njoo, kimbia kimbia hapa tukuone Bwana. Changanya, kimbia kimbia kidogo. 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 Wow, geuka rudi kule ulikotoka. Haleluya. Imeisha na haitakurudia.
Jamani, siku ya leo tumepata mambo mengi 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 ya kushangaza, ishara na ajabu ambazo hatukuwahi kutazamia. Kumbe hata deni Ni sababu ya wewe kutokufika kule ambako unakutazamia. Sikia, watu wamesema wana madeni kutoka 2014, wengine wana madeni miaka 6, wengine wana madeni ambayo hata wao wenyewe walikuwa wamesahau. Lakini siku ya leo kwenye madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, tumepewa chanzo cha utumwa tulionao, chanzo cha sisi kutokubarikiwa ni moja ya madeni. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata notification mbalimbali na updates mbalimbali za vipindi ambavyo tunarusha kwenye channel ya Maachilio Online TV. Mimi ni Shenya Kimario ninayekukaribisha katika ibada zetu za kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili. Mahali hapa kuna ibada. Usisahau kuangalia Maachilio Online TV. Ukiangalia wewe, mjulishe na mwingine ili waweze kuyapata yale ambayo sisi tunapata kupitia madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mungu akubariki.